Salimu kwa salamu za chama na operation yetu ya No Reforms No Election.
Salamu zimepokelewa.
Lakini pili, nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Wananyasa kwa kukubaliwa kufanya siku ya vijana Mbeya kwa mara nyingine ambayo iliahirishwa mwaka jana. Tuwashukuru sana viongozi wetu kitaifa, lakini pia nishukuru wajumbe wote na viongozi wote wa kamati ya utendaji ya vijana taifa. Sisi kama Wananyasa kwa salamu zetu fupi tunatambua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini kwa miaka takriban chaguzi tatu zilizopita kanda yetu imepitia madhara mengi sana yaliyotokana na chaguzi za hovyo ambazo zinaendeshwa na tume pamoja na zilizosimamiwa na TAMISEMI. Kwa hiyo kama Wananyasa, kama vijana wa Nyasa, tunatambua wajibu wetu mkubwa ni kuendelea kuunganika, kuendelea kuunganisha makundi ya wanasiasa na wasio wanasiasa, kuendelea kutoa elimu ya no reforms no election. Tunaamini wanatuogopa kwa sababu wanajua tunayo nguvu, na sisi tuendelee kuongeza nguvu, kuunganisha nguvu ya vijana wenzetu ambao wako ndani ya siasa na ambao wako nje. Mwaka huu twende tukasimamishe uchaguzi, na nafikiri kwa muda tulionao sasa tuni itabadilika. Tunaamini sisi Nyasa hatuwezi kusema tena no reforms kwa sababu wamekataa reforms. Saa hizi tuni yetu itakuwa ni no election. Kwa hiyo ni shukuru sana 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 na tuwatie moyo wazee wetu. Leo ukimwangalia mwenyekiti wetu taifa ni mtu ana umri wa miaka 58, 57. Ni mtu ambaye angeamua kurelax tu kwa sababu kwa kanuni za maisha ni umri wa kukaribia kustaafu. Sisi kama vijana tuwatie moyo hawa watu kwa kuonesha kwamba tunaweza kutetea kauli zao, tunaweza kusukuma ajenda yao. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana kaka Bareke. Asante sana watu wa Nyasa. Ninyi ni kati ya kanda ambazo wakati wote imekuwa mstari wa mbele kuonesha uimara wa chama chetu, na tunazidi kujivunia hilo. Na mmeenda mbali zaidi, mnasema Nyasa tumeshafika kwenye hatua kusema no election. Ni kweli tumepaza sauti kubwa sana ya kudai reforms, na ndio maana BAVICHA ninyi wenyewe kama tendaji mkasema tuseme ni bold youth bright future, vijana jasiri, kesho bora. Kwa tunakwenda kwenye ujasiri wa kutekeleza ajenda yetu ya chama ya no reforms, ya no election, sehemu ya pili ya no reforms. Naomba tupate watu wawili kutoka hapo ulipo watakaosalimia. Hapo ulipo wasalimie, sauti za vijana wa kutoka Nyasa zisikike, waweze kuzungumza na vijana wa Tanzania na dunia nzima. Watu wawili tu. Jitambulishe jina lako, natoa salamu, sema maneno mawili.
Asante kwa majina, naitwa Moses Pius Kisinini, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Chimala. Hivyo naunga mkono kauli mbiu ya chama ya No Reform No Election, nikiwataka Watanzania wenzangu wote tutie nguvu kauli mbiu hiyo, kwa sababu vijana wengi ndio waathirika wakubwa wa changamoto zinazojitokeza hususani kwenye masuala ya kiutendaji ya shughuli zote zinazotokana na serikali. Kwa hiyo vijana wote tunaomba tuungane, kwa sababu sisi ndio wahanga wa kukosa ajira. Changamoto za jamii zote zinatukuta sisi vijana. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu tuungane kwa pamoja, kauli mbiu ya chama. Asanteni sana.
Asante sana. Mtu mwingine?
Asante. Kwa majina naitwa Drofina, nilikuwa mgombea kundi la wanawake. Kinachotuumiza kata yetu ni kitendo cha kuporwa uchaguzi tukiwa tunajua kabisa tukiwa tumeshindwa. Tunapitia changamoto nyingi sana, ila tunaomba Mungu atusaidie tuweze kupinga uchaguzi wa mwaka huu. Asanteni.
Asante, asante sana. Tunashukuru sana kanda ya Nyasa. Ninyi tunazidi kupata ushuhuda.
Volume, volume, volume.
Na kingine niombe mwenezi, wanaoendelea kuzungumza watusaidie kitu kimoja, watu wasogelee kamera.
Asante kaka. Yeah.
Nimeona kaka Juma Zuberi alikuwa anaongea yuko mbali, tunapata shida sana kama tuna devices zingine kama speaker na nini. Kwa hiyo kama kuna mzungumzaji na natamani awe anasogelea mic kwa karibu.
Asante sana kaka, umesikika. Tunashukuru mno, na pia naomba ni